Issue ambayo pia inaendelea kule Tanzania, ambayo pia inaendelea tu kuchukua attention ya nchi nyingi tu hapa Afrika. Ukumbuke tu mara ya kwanza tu wanaharakati wa Kenya waliweza kuenda huko kujaribu tu kuweza kusaidia hali ya Tundu Lissu, lakini tu waliweza tu kuweza kurejeshwa tu hapa nchini Kenya, ikiongozwa tu na Boniface Mwangi, Martha Karua na wengine ambao pia walienda huko Tanzania kuweza kusikiza kesi ya Tundu Lissu. Lakini tu kupitia mtandao wake wa Twitter, Ibrahim Traore ambaye pia anajulikana sana kama rais wa Burkina Faso, ambaye pia ni baadhi tu ya rais ambao pia wanapendwa tu hapa Afrika kwa kazi ambayo pia wanaifanya tu, ameweza kutoa taarifa kwa Tanzania ikisema tu ama akiambia Samia Suluhu ya kwamba aweze kuheshimu sheria za nchi yake baada tu ya Watanzania wengi kuweza kuenda pale katika comment za kwake ama katika post za kwake kuweza kucomment kwamba no reform no election, akisema tu kwamba ameweza kufuatilia hizo comments, pia akaweza kupata zinatokea sana upande wa Tanzania ambao pia wako na uchaguzi siku ambazo pia zinakuja za hivi karibuni, na inasemekana kwamba tu kushikwa kwa Tundu Lissu ni kuhakikisha tu ya kwamba wameweza kumintimidate kabisa asiweze kuwa katika ballot ambao uchaguzi ambao pia unakuja, ambao pia Samia Suluhu pia ni mtu ambaye pia atakuwa anashiriki uchaguzi, na mtu ambaye pia alikuwa anajulikana, mtu ambaye pia anaweza kubishana na Samia Suluhu ni Tundu Lissu, kitu ambacho pia kimeweza kumweka Tundu Lissu ambaye pia ni mahali pabaya sana, na ni issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakimtetea Tundu Lissu pale katika mitandao za kijamii. Kumbuke tu sasa hivi anafikishwa mahakamani ambaye pia amehukumiwa kwa kifo ama uhaini, ama hapa nchini Kenya tunasema treason, kitu ambacho pia watu wengi tu wanashangaa sana, kwa sababu alisema tu ama kesi ya kule Tanzania inasema kwamba alikuwa anachochea watu kule Tanzania, ndio maana tu aliweza kuhukumiwa vile. Kumbuke tu ni hivi majuzi tuliweza kuwaona wakiwa pamoja na Samia Suluhu Hassan baada tu yeye kuweza kuenda kumtembelea hospitali na baada tu yeye kuweza kupona kurudi Tanzania, aliweza tu kuweza kamatwa mara moja baada tu ya kuweza kutangaza nia yake ya kuwania urais wa Tanzania. Lakini Ibrahim Traore tu ameweza kumwambia Samia Suluhu kuweza kujaribu kuheshimu sheria za Afrika na pia tu sheria tu za nchi yake, ili tu kuhakikisha kwamba Afrika ama Mwafrika mwingine haumizi Mwafrika mwenzake, kwa sababu watu wengi tu zaidi wanaendelea kulearn vitu vingi kutoka kwa Ibrahim Traore baada tu ya kuweza kuchukua nchi ya Burkina Faso. Ni issue ambayo pia watu wengi tu wanafollow pale katika social media baada tu ya Tundu Lissu kuweza kukamatwa na bado tu hajaweza kuachiliwa. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni na.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.